Yes, bana, moja kati ya stories ambazo zina trend sana sasa hivi ni ya Oga Obinna na Mulamwa. Kuna bifu kali sana ambalo linaendelea kati ya hawa wasi wawili, na huenda ikawa pengine wewe unaona tu mtandaoni watu wakijibizana nini na nini, lakini hujui ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ikawa iko namna hivi bana. Mimi naitwa Captain Nyota na hii hapa ni Captain Nyota TV. Nataka nikufahamishe kina kwa kina kabisa story ilianzia wapi mpaka leo hii bana, Oga Obinna akawa ameitwa TV47 kwa ajili ya interview na Manucho, lakini baadaye alivyoulizwa kuhusiana na hizi story ama sakata zima, mshikaji ni kwamba yeye ameamua kuondoka pale, yani akaondoka interview na akakasirika sana pale, akaondoka na bodyguard wa kwake na akamwacha Manucho akiendelea na show. Anyways, before ni kuchapia ni kulete before kabisa nini kiliendelea, ni kufahamisha tu kwamba tuko ndani ya Halisi Trends, ni duka la kuuza manguo. Tuko na dresses hapa ndani, tuko na ma-t-shirt makali, mapolo design, tuko na mapalazo, tuko na shorti kali kali unyama, tuko na matrousers, tuko na viatu vya watoto hapa humu ndani. Duka linaitwa Halisi Trends, tuko opposite Bamburi Naivas, Naivas mpya hii hapa. Ya Naivas mpya ile pale watu wanaingia na wewe unakuja hapa juu unaingia hapa hivi unanunua nguo kali kali, unyama unaenda kama huo. Anyways, twende kwa hii story. Leo bana, Oga Obinna amekuwa kwenye interview na Manucho pale Radio 47. Unaona bana, wakiendelea kufanya interview pale, mshikaji wamezungumza mambo mengi, lakini baadaye Manucho akaamua kwamba yes, bwana, acha mimi niulize hili swali kwa sababu watu wengi sana wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea haswa, lakini pia iwapo kama kutatokea nafasi washikaji wakaja wakasemeheana vitu kama hivyo, ama aweke wazi tu kwa upande wake, kwa sababu yes, Mulamwa tumezoea pia naye amekuwa anaongea kila siku nini kuhusiana na sakata zima hili. Sasa mshikaji alivyoulizwa hapo akasema hawezi kumzungumzia huyo jamaa. Na unajua kwenye interview nzima hajamtaja jina kwamba huyo Mulamwa siwezi mzungumzia, ama Mulamwa ni mtu aina hivi ama ni namna data namna hivi na nini. Mshikaji alikuwa na refer na kusema kwamba huyo jamaa siwezi mzungumzia, unaona vitu kama hivyo. Historia yake inatokea inafanana na ile ya Diamond na Willy Paul. Kipindi ambacho Diamond na Willy Paul walikosana kwenye ile I think ni Furaha Festival ile pale. Furaha Fest kitu kama hicho ya Nairobi pale. Story inafahamika. Diamond baadaye ilibidi ajibu, lakini hakumtaja Willy Paul. Alikuwa anamrefer kama huyo jamaa. Hii tukija tukichambua inamaanisha kwamba Diamond yeye anajiona of course ni mkubwa, anajiona kuwa mkubwa wa Willy Paul. So kumtaja Willy Paul kwake yeye anahisi kwamba anampatia airtime. Unaona, kwa hiyo hawezi kumtaja direct kwamba bana huyo Willy Paul bana ni msanii uko hivi na hivi, sikupenda alichokifanya na nini. Hasa ndo story ambayo imetokea kwa Oga Obinna hapa, akitaja kwamba yani ikionekana wazi tu kwamba yeye anajiona ni mtu mkubwa sana, hawezi akamzungumzia Mulamwa kwenye interview vitu kama hivyo, kumtaja jina, anahisi kwamba mshikaji atampatia yani upepo fulani hivi, yani atampatia airtime vitu kama hivyo. So ndo hivyo jamaa akaondoka kwenye interview. Sasa baada ya nimekuja hapa nikufahamishe tu ni wapi ambapo hii story ilianza ama bifu lilianza. Unakumbuka time Mulamwa wife wake alijifungua mtoto, kulitokea stories nyingi sana kwamba mtoto yuko hivi na hivi anafanana na Papa Shirandula, zikawa ni story ambazo zinaenea sana mtandaoni pale. Sasa bana, kipindi hicho ujue show ya Oga Obinna na Dem wa Facebook ilikuwa imenoga sana, na as you know kwamba Oga Obinna pia amekuwa ni mtu ambaye kwenye stories zikitokea mshikaji anakuwa ni mtu wa kwanza, anakuwa center of everything. Kitu kikitokea Oga Obinna anakuja pale anazungumza pale kwamba bana, maoni yangu Oga the top hapa hivi. Bana, mimi naweza kuzungumza kitu hichi kuhusiana na hii story ambayo inaendelea. Oga the top. Unaona? Sasa mshikaji kwenye show yao yeye na Dem wa Facebook wakawa wanazungumzia hii issue kwenye show. Unajua bana. Sasa wakawa wanazungumza kwamba yeye sijui bana mtoto wa Mulamwa kafanana na Papa Shirandula. Sasa Mulamwa bana kamaindi, hata ingekuwa wewe mtoto wako unaamua anafanana na mtu fulani. Unaona bana? Alafu inakaa kama yani ni kuchekwa fulani hivi. Sio kwa positive way. Unajua kunaweza ambiwa kwamba mtu wako ama mtoto wako au rafiki yako anafanana na mtu fulani in a positive way. Ni mzuri baadhi anafanana na mtu fulani huyu nini? Anaweza kwa nini figa fulani. Lakini mtoto wako anaamua anafanana na Papa Shirandula, lakini kuna kubeza fulani pale. Wanambeza pale mtoto mdogo, ujue ni malaika yule. Bana kamaindi mshikaji Mulamwa kamaindi. Asa kumbe ile time bana Mulamwa alimblock dem wa Facebook na akamblock Oga Obinna pale. Alivomblock mshikaji akawa hajui, kwa sababu sio mtu ambaye pengine Oga Obinna atakwenda pale search Mulamwa na nini afahamu. Unaona, mshikaji aliblock Oga Obinna, akablock dem wa Facebook, alafu ndo akanyamaza hivyo, na ikawa story imetoka. Sasa story imekuja kugundulika juzi kwenye show ya Let me explain yake Mulamwa pale. Watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Oga Obinna hajakwenda kwenye show. Unaona? Kumbe mshikaji alivyoona kwamba hajapewa invitation, akaenda pale kutafuta kwenye posta nini na nini kinaendelea kwenye posti ama posti za Mulamwa. Alivyomsearch Mulamwa ndo mwamba akakuta kwamba da, kumbe mshikaji kala kitasa. Kalishwa kitasa kitambo. Maana kwamba aliblokiwa na mambo mengine yanaendelea pale. Sasa akawa anashangaa, ndo akagundua kwamba yani bwana ni ile issue sakata zima la wao kumzungumzia Mulamwa na mtoto wake kwamba amefanana na Papa Shirandula. That's why akaja kwenye media na kuzungumza, bwana mimi sikuenda kwenye show kwa sababu bwana Mulamwa akaniblock vitu kama hivyo nini na nini. So mshikaji akaja on air, Mulamwa akazungumza kwamba bwana ndio hivyo, tofauti zao zilianzaga pale ambapo yeye mshikaji alizungumzia vibaya mtoto wake, kumfananisha na mtu fulani. Unaona sakata zima likawa liko hivyo yani. So bifu ikawa ni kali sana mpaka yani ikawa ni stories ambazo zinaendelea mtandaoni vitu kama hivyo. Mulamwa na Oga Obinna hawapatani ama hawako sawa kabisa. So right now mshikaji alikuwa kwa ameenda kwenye interview, Manucho amepata exclusive kabisa kuzungumza naye. Of course huwezi enda direct kuzungumza tayari moja kwa moja kumuuliza kuhusiana na sakata zima hilo la lake na Papa Shirandula, lake na Mulamwa, vitu kama hivyo. So mshikaji alivyoulizwa hapo ikabidi kwamba hawezi kumzungumzia kivako yeye, anahisi kwamba atampatia airtime, akaamua tu kuondoka kwenye interview. By the way, ilikuwa tu simple sana pale Manucho alivyoambiwa kwamba bwana mimi siwezi kuzungumza na issue hapa hivi. Alikuwa tu sawa, a step into the next question, another question, azungumze vitu vingine kuhusiana na show yake. By the way, kuna show ambayo inakuja yake Oga the Top. Unaona bana? So mshikaji akawa na insist pale. Ilikuwaje unajua nini na nini pale, unajua na habari alafu redioni pale mwanangu mzuka kibao nini na nini. Mzuka kibao, mzuka kinyoni, unaona bana? Wala festival. Wewe bana mshikaji akaamua ameondoka. Vinginevyo labda mshikaji angeachana hilo swali Manucho, wangeendelea tu na stories zingine. Au labda tu mwanangu Tizo, oe, labda mshikaji angeliuliza hili swali kwa njia nyingine tofauti. Yani angeingilia. Unajua ameenda direct sana mshikaji. Mimi nahisi kwamba amekosa njia ya kuingia kwenye septic tank. Ameenda direct kwa septic tank. Noma sana. Kuna namna ambavyo unaweza ukamuuliza mtu swali mpaka akalijibu asielewe kwamba wewe umeenda direct ama umemwattack. Unaona bana? Mpaka akumbuke huyu mshikaji kwa ameingiaje kwenye hili swali? Lakini kwa vitu vingi sana waandishi pia tunapaswa pia nasi kuangalia hapo. Lakini mshikaji ameenda direct pale kumuuliza, oh, sakata lako na Mulamwa limekuwa kubwa nini na nini, nini kinaendelea? Unakuwa ni mtu ambaye unaingilia sana kwenye issue za watu nini, center of everything, vitu kama hivyo. Hata mimi mwanangu niulize direct hivyo mwanangu, naweza nikanini? Naweza nikakunja mwanangu. Sio bana. Anyways, haina gavanga. Anyways, ndo hivyo tayari story endelea kwa kubwa. Sasa hivi Mulamwa pia ameweza kurespond sasa hivi akisema kwamba bwana Oga Obinna ameshindwaje kulizungumzia kama kweli alikuwa anataka kulizungumzia hilo issue ama hilo sakata zima, ni kwa nini yeye amekubali kwenda kwenye interview vitu kama hivyo. Anyways, pia mwenyewe Oga Obinna alijua wazi kwamba atakwenda kuulizwa hili swali, lakini akaamua kwenda pale. Angejua tu jinsi ya kulizungumzia vitu kama hivyo, aweke wazi tu, haina haja bana kuendeleza bifu, not unless kama ni kiki sawa, kama ni kiki wameipanga fresh, wacha tuone jinsi ambavyo itakuwa mwisho wa siku. Bwana, hii ni showbiz na nimekuletea hii taarifa kupitia Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota. Make sure kwamba pia una subscribe kwa ajili ya matokeo mengine ambayo yanakuja. Lakini for now mimi natoka, lakini kuachia nafasi pia uweze kuja kwenye Halisi Trends. By the way, tuko na page yetu pale Instagram, unaweza kuja pale Halisi Trends ukatufuatilia pale uone mizigo gani mipya inakuja hapa ndani. Lakini kama wewe uko maeneo ya Bamburi hapa, kuja hapa Naivas mpya hapa opposite yake hapa, floor ya kwanza kabisa hapa, duka linaangaliana direct hapa. Kuja hapa ndani uje uchukulie mizigo mikali mikali hapa. Kuna michupi mikali mikali hapa, tuko na mishoti mikali mikali hapa, tuko na viatu vya watoto. Tuko na t-shirts kali kali hapa, tuko na trousers. Unyama ni mwingi sana. Kuja hapa wewe Halisi Trends. For now, I'm out mzee.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We!
It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uni Steve Baba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Ule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop yours.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.